أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي تسلسلت وتفاضت نعماؤه وآلاؤه، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله الغر الميامين، صلاة دائمة لا ينقطع أبدا إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Katika khutba ya leo tumeona tuzungumze baadhi ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizompa mwanadamu, neema ambazo ukizitazama zina maajabu yake, zina miujiza yake, zina mambo ambayo lau mwanadamu akiyafuatilia vizuri atajikuta ya kwamba hana maana yoyote ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau mwanadamu akazizingatia neema hizo, akatambua umuhimu wa neema hizo, basi ataona ya kwamba hana sababu yoyote, hana maana yoyote ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la uumbaji wake alimuumba mwanadamu maumbile ambayo ni mazuri, umbo ambalo ni zuri, lakini akampa viungo vizuri, akampa neema kubwa ya viungo vizuri, lakini ndani ya viungo vile akaweka maajabu yake. Hayo maajabu lau mwanadamu akiyafuatilia akayatambua, sayarif wa sayalam, atafahamu na atatambua ya kwamba la sababa lahu li an yasi Allah tabaraka wa taala, atajikuta ya kwamba hana sababu ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'ani asema, sabbih isma rabbikal a'la. Anamwambia Bwana Mtume, mtukuze Mola wako, msabih Mola wako, mtakase Mola wako aliye juu. Lakini alladhi khalaqa fasawwa, yule ambaye aliumba na akaweka sawasawa. Yani kaumba, lakini kile alichokiumba akakiweka sawasawa, akakifanya kikawa sawasawa, akakifanya hakina tatizo lolote, akakifanya kikawa ni kizuri. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia walladhi qaddara fahada, alikadiria kila kitu, alikadiria kila kiungo, lakini bado akakipa uongofu, bado akakiongoza kila kimoja kifanye kazi yake. Sasa kwa sababu hutuba yetu inazungumza baadhi ya neema katika viungo vya mwanadamu aliyepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutatazama neema Ya viungo vinne ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu neema ya ulimi, neematul lisan, neema ya ulimi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu neematul ain, neema ya jicho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu neematul udhun, neema ya sikio, an yasma, ili aweze kusikia. Lakini bado akampa mwanadamu neematut tanaffus, neema ya kupumua. Lakini katika hiyo neema ya kupumua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea viungo vingi ambavyo mwanadamu avitumie kwa ajili ya kupumua. Sasa hizo neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu ni ashraf, ni bora ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu. Neema ya ulimi. Mwanadamu akautumia ulimi wake kwa ajili ya kuzungumza. Mwanadamu akautumia ulimi wake kwa ajili ya kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu neema ya ulimi kwa ajili ya kuongoza watu, kwa ajili ya kufikisha mambo ya kheri, kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kheri, kwa ajili ya kuzungumza na watu yale mambo ambayo yanafanya islaha bainahum, yanaweka mambo kuwa mazuri kati yao, yanafanya mambo kuwa mazuri baina ya watu. Huo ni ulimi, ni neematul lisan, neema ya ulimi, neema ambayo mwanadamu akiitumia vizuri neema hiyo, yadkhulu biha aljanna min khilaliha, kupitia neema hiyo ya ulimi mwanadamu akiitumia vizuri neema hiyo itamuingiza peponi. Mwanadamu akiitumia vizuri neema hiyo ya ulimi aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaitumia katika mambo ya kheri, akazungumza maneno ya kheri, akazungumza maneno ambayo yanamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akazungumza maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafurahia maneno hayo, kupitia ulimi wake ataingia peponi. Lakini kupitia ulimi wake watu wataishi vizuri, kupitia ulimi wake watu wataheshimiana, kupitia ulimi wake jamii itafurahia pale anapozungumza. Lakini neema hiyo hiyo ya ulimi mwanadamu akiitumia vibaya, neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mwanadamu neema hiyo ya ulimi, mwanadamu akaitumia vibaya neema hiyo, kwa kule kuitumia vibaya, basi itampeleka motoni. Neema ya ulimi mwanadamu akapewa, lakini bado akaitumia vibaya, bado akazungumza uongo kupitia neema ile, bado akasengenya watu kupitia neema hiyo ya ulimi, bado akala nyama za watu kupitia neema ile ya ulimi. Ujue ukisengenya unakula nyama ya watu, unakula nyama ya mtu yule unayemsengenya, unakula nyama yake. Hakikatuhu, uhakika wake ndio huo. Uhakika wa kusengenya ni sawa na mtu anakula nyama ya mtu alafu mtu mwenyewe kafa, ndiyo uhakika wake. Sasa neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya ulimi ukaitumia vibaya, ukasengenya watu we, ukatukana watu, ukagombanisha watu, ukafarakanisha watu kupitia hiyo neema ya ulimi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia, utaingia motoni. Neema hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ili uitumie katika kheri, ili uitumie katika mambo ya kheri. Unaweza ukazungumza neno moja baya, unaweza ukazungumza neno moja la kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ukaiharibu dunia, dunia ikaharibika, dunia nzima ikaharibika kwa neno moja ambalo utalitoa kupitia ulimi wako. Ukazungumza neno baya, ukakosanisha baina nnas, watu wakagombana, watu wakauana, watu wakafanyiana mabaya, watu wakamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema hiyo, kwa sababu umeitumia vibaya. Tunaambiwa katika riwayat, neema hiyo ya ulimi ikitumika vibaya, neema hiyo ya ulimi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameineemesha kwa wanadamu ukaitumia vibaya, neema hiyo itaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kiungo chochote katika viungo vya mwanadamu. Na yauma alqiyama ulimi ukamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ya Rabbi unaniadhibu adhabu iliyokuwa kali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauambia ulimi, kwa sababu ulitoa neno moja tu, neno lile likaharibu dunia, neno lile likafanya watu waharibikiwe katika dunia yao, ndiyo maana na kuadhibu adhabu iliyokuwa kali. Kwa hiyo ikhwani, moja ya neema muhimu ni neema ya ulimi. Neema ya ulimi tuitumie vizuri. Neema ya ulimi tuitumie kwa faida yetu, kwa faida yetu hapa duniani, lakini bado akhira. Endapo utaitumia vibaya neema hiyo, basi ujue una hasara, ujue unaweza ukaiharibu jamii kupitia neno lako moja tu, sio maneno mengi, sio kitabu kizima, sio ukurasa mzima, neno moja ukaharibu dunia. Kwa hiyo ni neema muhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanadamu, alimneemesha mwanadamu kwa neema hiyo. Kwa hiyo ni neema moja ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri, ni neema moja ambayo tunatakiwa tumshukuru kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema hiyo atupe nguvu na uwezo wa kuweza kuitumia vizuri, kwa sababu zama za leo neema hiyo inatumika vibaya. Neema hiyo imekuwa ni chanzo cha kuharibu jamii. Neema hiyo imekuwa ndiyo sababu ya kugombanisha watu, neno moja. Kwa hiyo ni neema muhimu ambayo mwanadamu anatakiwa aitumie. Katika maajabu yake tutakuja kuzungumza baada ya kumaliza neema zote, au katika neema hizi nne tulizozichagua leo. Neema ya kwanza, ulimi. Vipi utautumia ulimi? Neema ya pili, al-ain, jicho. Katika neema muhimu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu vile vile ni neema ya macho, neema ya kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema hiyo lau mwanadamu angetamua umuhimu wake, lau mwanadamu angejua umuhimu wa kutazama, umuhimu wa kuona, umuhimu wa jicho, mwanadamu yule angelitumia jicho lake katika kheri, angelitumia jicho lake katika yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neema ya jicho inatumikaje zama za leo? Neema ya jicho inatumikaje zama za leo kuharibu nafsi za wanadamu, kupotosha nafsi za wanadamu, kuwaharibia wanadamu malengo yao ya kheri fi dunia wal akhira. Neema ya jicho mtu akaitumia vibaya badala ya kuitumia vizuri neema hiyo. Sote ni mashahidi kwa neema hii ya macho inatumikaje. Na leo kila mmoja anamiliki simu, na leo kila mmoja anajua ni vita gani inatumika kwenye zile simu. Ukishaifungua tu, cha kwanza neema hiyo uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala inaona jambo ambalo ni baya, lakini kazi ni kwako, unaitumia vipi hiyo neema uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utaitumia katika hilo baya au utaiepusha na hilo baya ukaitumia katika jambo zuri? Neema ya jicho. Kwa hiyo ndugu zangu, katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu na viungo muhimu kwa mwanadamu ni jicho. Jicho ambalo tutakuja tuzungumze baadhi ya maajabu yake, tuone Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi gani anampenda huyu mwanadamu.
Na hilo jicho lina maajabu gani? Kwa hiyo neema ya pili katika viungo vya mwanadamu ni jicho. Jinsi gani ya kuitumia jicho lako? Litumie jicho lako katika mambo ya kheri, katika kutazama mambo ya kheri, mambo ambayo yatakupa faida fi dunia wal akhirah. Lakini neema ya tatu ni atanafus, neema ya kupumua. Neema ya kupumua ni moja ya neema ambazo wengi tunaweza tukaona ni neema ndogo, lakini neema muhimu na kiungo muhimu kwa mwanadamu ni kiungo kinachotumika kwa ajili ya kupumua. Na viungo vinavyotumika kwa ajili ya kupumua ni vingi, lakini leo nitazungumza pua. Leo nitaichukua pua. Lakini katika viungo vya kupumua kiujumla wake tuseme ni matundu, ni sehemu zilizokuwa wazi katika mwili wa mwanadamu ndizo zinazotumika katika kupumua. Moja ya viungo hivyo ni pua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mwanadamu huyu pua, kwa maana ya kwamba pua ndiyo katika viungo ambavyo ni asasi, viungo muhimu vinavyotumika katika kupumua au kutoa hewa. Ahamuha al-anf, pua. Pua ndiyo itaingiza kitu kizuri. Pua ndiyo itatofautisha kwamba hichi ni kizuri. Pua ndiyo itatofautisha kwamba hichi ni kibaya. Lakini pua ndiyo inaweza ikakusaidia kwa muda mrefu wewe kuweza kupumua. Ngozi inaweza ikawa haifanyi kazi ya kutoa hewa, lakini pua ikibakia mwanadamu anaendelea kuwa hai. Ngozi ya mwanadamu, yale matundu yanayopatikana katika ngozi ya mwanadamu ni sehemu ya kupumua kwa mwanadamu, lakini anaweza akaziba, lakini ikibakia pua mwanadamu anaendelea kuwa hai katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaweza ukaziba mdomo, lakini pua ikaendelea kumbakisha mwanadamu akiwa hai. Pua ikaendelea kuchukua hewa ya nje nzuri na kutoa hewa mbaya, mwanadamu akaendelea kuwa hai. Hiyo ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu huyu, amemneemeshea mwanadamu huyu. Lakini kwa kutokutambua sisi kama wanadamu neema alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya mambo ya ajabu kupitia pua zetu, tukazitumia vibaya pua zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, neema ya tatu katika viungo vya mwanadamu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni neema ya pua, ambayo ndiyo msingi na ndiyo asasi katika kupumua. Leo ukizibwa pua halafu mdomo ukabakia wazi, utaweza ukabakia kuwa hai, lakini kwa kuto kutumia muda mrefu, kwa kuto kubakia muda mrefu, lakini pua inakubakisha kwa muda mrefu. Leo ukishaiziba pua yako ukabakisha mdomo wako, halafu ile pumzi iliyopo katika mapafu yako, yale mapafu kadiri yanavyozidi kuitoa hiyo hewa, yakishazidiwa mwanadamu unaweza kufa, kwa sababu mdomo unakuwa hauwezi kuitoa ile hewa na kuingiza vizuri kama pua. Kwa hiyo pua ni neema moja muhimu ambazo sisi kama wanadamu tunatakiwa tuzitumie vizuri, lakini vile vile tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hiyo ya pua. Neema ya nne, al-udhun, sikio. Katika moja ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu na neema muhimu ni sikio, al-udhun, sikio kwa ajili ya kusikia. Mwanadamu ili aweze kusikia lazima atumie sikio. Ili aweze kusikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa masikio, masikio ambayo yana maajabu yake. Ni kipi kinafanyika?
Ni yapi Mwenyezi Mungu ameyatengeneza katika sikio la mwanadamu mpaka sikio lako linaweza kusikia? Katika moja ya maajabu ya neema hii ya sikio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika sikio mambo ya ajabu, vitu vya ajabu. Lau mwanadamu akivifahamu, basi ataliheshimu sana sikio. Basi baada ya kuliheshimu sana sikio, atamheshimu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumheshimu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atalitumia sikio katika kusikiliza yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameyafundisha. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu wa alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatuelezea neema hizi za kwamba sisi kama wanadamu tunatakiwa tuzichukue neema hizi, neema ambazo ni maajabu, neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya zikawa na maajabu yake. Yeye mwenyewe Amirul Mu'minin anasema, i'jabu lihadha al-insan, embu oneni ajabu kwa huyu mwanadamu. Ni jambo la ajabu kiasi gani kwa huyu mwanadamu? Yani ni jambo kubwa kiasi gani kwa huyu mwanadamu? Yanzuru bishahmin, mwanadamu huyu kupitia neema ya jicho anatazama, anaona kwa kutumia mafuta. Yani jicho lako ili lione, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaliwekea mafuta, yale mafuta ndiyo yanakufanya uone. Maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maajabu ya neema hizi. Yale mafuta ndiyo yanakufanya uone. Ukiliangalia jicho, tarkibatul ain, yani jinsi jicho lilivyo, kuna asilimia kubwa ya jicho ni sehemu nyeupe, lakini ikaja asilimia ndogo ikawa na rangi ya kuelekea kuwa nyeusi, lakini si nyeusi, lakini ikawa ni rangi ya mafuta. Lakini sehemu ya tatu ikawa ni sehemu nyeusi, kile kigololi cheusi, kile cheusi kidogo ndani ya jicho lako. Sasa hili jicho linafanya kazi gani ili kuweza kuona? Kwa sababu ni mafuta, yale mafuta ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka katika jicho lako yanafanya kazi, kila kimoja kinafanya kazi kwa namna yake. Sehemu kubwa ya jicho ambayo ni nyeupe, sehemu ile inafanya kazi ya kuchukua sura ya nje, ya kuchukua picha ya nje, na jicho haliwezi kuona kama hakuna picha ya nje, hakuna kitu ambacho kina picha kinaweza kikaonekana. Yani kwa maana ya mwanga, kuwa na mwanga ndiyo jicho linaona. Sasa asilimia kubwa ya jicho, kile kipande cheupe ndicho kinachochukua ile sura ya nje, ndicho kinachukua ile picha ya nje, kinaikusanya pale kwenye kile kisehemu cha mafuta. Kikisha kusanya kwenye ile sehemu ya mafuta, ile picha inakusanywa pale, alafu inapelekwa kwenye ile bubua, kile kigololi cheusi, kile kinaichukua ile picha baada ya kukusanywa kwenye hii picha au kwenye hii sehemu nyeupe ya jicho, halafu ikaipeleka kwenye ile sehemu ya mafuta, alafu ndiyo inaipeleka kwenye kile kigololi cheusi ambacho tayari ile sura imeshachujwa Imeshachukuliwa ikaingizwa pale, ikachujwa vizuri, ikapelekwa kwenye kile kigololi cheusi. Halafu kile kazi yake ni nini? Ni kupeleka kwenye ubongo wa akili. Kikatoa pale, ndicho kinachopeleka kwenye akili. Sasa ndiyo mwanadamu anatambua, ala, ile ni picha ya nani, ile ni sura ya nani, ile ni sura nzuri, ile ni sura mbaya, kile kitu kina umbo gani, lile jambo liko namna gani. Sura inapita kwa namna hiyo. Sasa ni maajabu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu neema kama hiyo? Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili jicho unaloliona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifanya jicho la mwanadamu likawa na sehemu za kutoa maji 60, sehemu 60, mifereji 60 ya kutoa maji. Inatoa maji kwa ajili ya jicho tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika upande wa juu wa jicho kukawa na mifereji 40. Hii kazi yake ni kutoa maji tu, ni kutoa maji tu kuweka katika hili jicho lako. Lakini chini akaiweka 20, mifereji 20 ambayo kazi yake ni kutoa maji tu, lakini maji yake yakawa ni maji ya chumvi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili jicho akakuwekea maji ya chumvi. Hiyo mifereji 40 ya juu inatoa maji ya chumvi, na hii mifereji 20 ya chini inatoa maji ya chumvi. Kwa nini? Kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu, kwa ajili ya kulifanya hili jicho, kuliondolea yote ambayo yanaweza yakalifanya jicho likaharibika. Ndiyo kazi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu neema za namna hiyo. Sisi tunatambua hilo, sisi tunajua umuhimu wa jicho. Halafu maji yenyewe yakawa ni maji ya chumvi. Kwa nini yasiwe ni maji matamu? Mwenyezi Mungu lau angelifanya jicho au hiyo mifereji ikatoa maji matamu, basi jicho lako lisingeona, ungekuwa kipofu. Kwa sababu maji matamu hayawezi yakaondoa kitu ambacho kinaweza kuganda. Mwenyezi Mungu akamwekea mwanadamu maji ya chumvi ili aweze kutoa kitu chochote ambacho kinaweza kikaganda katika jicho la mwanadamu, ndiyo jicho lako likaendelea kuona, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea maji ya chumvi kwa ajili ya kusafisha jicho lako. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa tumezungumza katika neema ya jicho na maajabu yake, lakini ukiangalia ulimi, ulimi ni nyama ambayo haina mfupa, na ulimi ndio unaofanya mwanadamu aweze kuzungumza. Yaani hivi unavyozungumza vizuri, unavyozungumza na watu vizuri, unavyocheka na watu vizuri, ni kwa ajili ya ulimi. Lakini ulimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufanya ukawa hauna nyama, lau hauna mfupa. Lau ulimi ungelikuwa na mfupa, basi mwanadamu usingeliweza kuzungumza. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mwanadamu mifereji miwili chini ya ulimi wake, mishipa miwili chini ya ulimi wake. Hiyo mishipa kazi yake ni kutoa maji tu masaa yote. Pale mwanadamu anapoendelea kuwa hai, kazi ya mifereji ile ni kutoa maji tu yaumian, muda wote. Umelala, hujalala, kazi yake ni kutoa maji tu chini ya ulimi. Lakini maji yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafanya kuwa ni maji matamu, maji ambayo kazi yake ni kusaidia ulimi usiweze kukauka. Ulimi ukikauka huwezi kuzungumza. Ulimi ukishakosa maji huwezi ukazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa neema hiyo na maajabu hayo. Maji yanatoka tu ili ulimi uendelee kuwa laini, uendelee kuwa na maji, ili wewe mwanadamu uliyekuwa dhaifu, Ambaye hufahamu umuhimu wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ukumbuke, ili uchukue ibra kwamba hata haya maji yana kazi yake. Pasina haya maji huwezi kuzungumza, ulimi utakauka. Lakini maji yale yakawa ni matamu, yanafanya ulimi uwe laini. Lakini unapoingiza kitu katika mdomo, basi maji yale yanafanya kile kitu kiweze kulainika ili kiweze kuingia tumboni. Hayo ni katika maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomwekea mwanadamu katika ulimi wake. Lakini bado sikio, ikhwani, sikio lina maajabu mengi, lakini tuchukue hili alilolizungumza Amirul Mu'minin, yasma'u biazmin, mwanadamu anasikia kwa kutumia mfupa. Yani jinsi unavyosikia, unasikia sauti za watu, unasikia sauti za vitu, unasikia sauti ya kinachokufanya usikie ni mfupa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka katika sikio lako, ni mfupa laini. Ule ndio unaofanya, unaonasa sauti ya nje, unapeleka pale, unachujwa pale, unapelekwa katika akili. Akili inasema hii ni sauti ya simba, hii ni sauti ya shekhe fulani, hii ni sauti ya Shekhe Ndimbo. Alhamdulillah, nimesikia sauti yake leo, nimefurahi. Nini? Ni ule mfupa. Sasa mwanadamu unasikia kwa kutumia mfupa, lakini bado katika sikio lako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea maji. Ujue umuhimu wa maji. Sikio lako Mwenyezi Mungu akaliwekea maji, maji ambayo yana aina fulani ya kama mafuta, lakini maji yale yakawa ni machungu, murrun, yakawa ni machungu, yakawa si maji ambayo yanaweza kutumika, yakawa ni machungu katika sikio lako. Mara nyingi watu huwa wanaingiza pamba, wanachokonoa wanachokonoa, halafu baada ya muda fulani inafikia mtu hawezi kusikia. Kwa nini? Ameharibu kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea kama kinga. Yale maji ambayo yapo kama mafuta ni machungu, yanakaa karibu na ule mfupa. Kazi yake ni nini? Ni kulinda ule mfupa ili usije ukaharibika, mwanadamu ukaendelea kusikia. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa yale mafuta na yale maji ambayo ni machungu, kazi yake ni nini? Kazi yake yale maji kwanza ni sumu. Yale maji ni sumu, halafu kazi yake ni kuua chochote kinachotaka kupita kwenda kuharibu ule mfupa. Sio neema za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hizo. Yaani yale ni machungu, lakini kazi yake ni nini? Ni kuzuia na kuua chochote ambacho kinaweza kupenya kikaingia kwenda kudhuru ule mfupa ambao utamfanya mwanadamu asisikie. Ndiyo kazi yake. Kwa hiyo ni machungu, halafu ni sumu. Ndiyo maana mdudu yoyote akiingia kwenye sikio lako hafiki ndani. Mdudu yoyote akipenya katika sikio lako hafiki ndani. Kwanza anadhurika na yale mafuta. Yale mafuta ni machungu, halafu ni sumu kwa wadudu. Basi yule mdudu anafia pale, ili uweze kuendelea kuwa hai, ule mfupa uweze kuendelea kufanya kazi yake. Sio maajabu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo. Sasa hiyo ndiyo kazi yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya hii pua iwe ni yenye kutoa maji, maji ambayo siyo ya chumvi, maji ambayo siyo matamu, maji ambayo siyo machungu, maji ambayo tayari yameshatumika, sasa hayana kazi, yanatakiwa kutoka. Hayana kazi, yanatakiwa kutoka. Ni mukayaf, ni IC ambayo ipo katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu inayofanya kuupooza ule ubongo, ule ubongo usiweze kuharibika. Lau ule ubongo ukaingiwa na maji ya chumvi unayeyuka.
Lau ule ubongo ukaingiwa na maji matamu unaganda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauwekea ule ubongo chombo ambacho kinaupooza ule ubongo. Ule ubongo unapoa ili uendelee kufanya kazi, ili uendelee kuwa salama, unapoa. Sasa kadiri unavyopoa kuna maji yanatoka. Ndiyo kazi ya pua, inatoa yale maji ambayo tayari yameshatumika, yanatakiwa kutoka. Ni maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amempa mwanadamu. Ayuhal ikhwa alkiram, tuvitumie viungo hivi, tuzitumie neema hizi katika mambo ya kheri, tuzitumie neema hizi katika haki, tuzitumie neema hizi katika kuondosha batil. Imepokelewa kutoka kwa maimamu salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ya kwamba baina alhaqi wal batil arba asabi, baina ya haki na batil ni vidole vinne. Riwaya hii ukaisoma baina ya haki na batil vidole vinne, unaweza usifahamu baina ya haki na batil vidole vinne. Ni neema hizi mbili, alainu wal udhun, sikio na jicho. Baina ya sikio na jicho ni vidole vinne. Baina ya haki na batil ni vidole vinne. Weka vidole vyako hapa, kati ya jicho na sikio ni hapa, kwa maana ya haki uone, uthibitishe, hiyo ndiyo haki. Kwa maana ya batil, asilimia kubwa ya batil inakuja kwa nini? Asama, kusikia. Unasikiliza, hujahakikisha, unatoa mambo, unafanya kuwa ni batil. Kwa hiyo ndugu zangu, umuhimu wa neema hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kwa ajili ya kumsaidia na kwa faida yake. Kwa hiyo tuvitumie viungo hivi kama neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwayo, tuzitumie katika mambo ya kheri, lakini tujue umuhimu wake na maajabu yake haya ambayo leo tumeyataja kidogo, wa ila jicho lenyewe lina maajabu yake mengi, sikio lina maajabu yake mengi, lakini bado ulimi una maajabu yake mengi na mengine mengi. Kwa hiyo tuzitumie neema hizo katika kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala amiril mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli wa sallim ala sibtay rahma al-Hasan wal Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Muhammad. وصل على أئمة المسلمين زين العابدين والباقر والصادق والكاظم والرضا والجواد والهادي والعسكري والقائم الحجة المهدي الذي لولاه لساخت الأرض بأهلها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.